Tenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Tujifunze, nataka tujifunze somo linalosema acha adui wakubwa wakuinukie ili wajue unaye Mungu mkubwa.
Umefanya hili, umefanya lile,
Acha adui wakubwa wakuinukie ili wajue kwamba unaye Mungu mkuu. Haleluya. Acha adui wainuke, acha adui waje. Watakapokuja wakiwa wakubwa, wakiwa wanajiamini, watakaposhindwa ndipo watakapojua kwamba Mungu wako ni mkubwa. Haleluya. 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 Kuna wakati ambao Mungu anaachilia maadui wakubwa wainuke kwa ajili yako, na wakati huo ndio watu wengi ambapo wanakata tamaa. Huo ndio wakati wengi ambao unakuta wana machozi, wana majonzi mazito. Lakini wakati mwingine ili watu wajue kwamba una Mungu, lazima waje kwanza wapambane, lazima waje kwanza wapigane, alafu wapigane kwa nguvu yao yote. Hapo Mungu atakapokupigania ni tofauti na watu wanavyofikiria. Kuna wakati Mungu anaweza akawaruhusu wakawa na nguvu sana, wakaonekana kama vile wameshinda, wakaonekana kama vile wewe umeshaisha, wakapongezana, wakapeana na zawadi. Wakati wanapoenda kupongezana, wakati wanapoenda kupeana zawadi, ndipo atakapojua kuwa wewe una Mungu. Haleluya. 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 Kwa ufupi nataka tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 14. Sura ya 14 nataka usome mstari wa 4 na wa 5, alafu uruke uende mpaka mstari wa 19 na kuendelea. Naomba unisomee hapo. Kutoka 14 ule mstari wa 4.
Mstari wa 4 inasema.
Farao baada ya wana wa Israeli kuwa wameshatoka Misri, Mungu aliona haitoshi, alikuwa anataka liangamize jeshi la Farao. Sasa atafanyaje? Ilibidi aweke akili kwa Farao kwamba wale watu waliokimbia wamekimbia bure. Kumbe unaweza kuwapata, unaweza kuwaua, unaweza kuwateka na kuwafanyia chochote. Kwa hiyo Farao akakaa mwenyewe akaona wana wa Israeli wanazunguka pale bahari, wanazunguka jangwani, akasema hawa watakuwa wametatanishwa, wamekosa njia, Mungu aliyewashindwa. Kwa hiyo Farao akakusanya jeshi lake lote, akakusanya nguvu yake yote, akakusanya magari yake yote ya vita aliyokuwa anategemea, akakusanya nguvu yake ya mwisho, akijua kwamba anaenda kuwakamata wana wa Israeli. Haleluya. Na alipokwenda kweli akawaona, na wana wa Israeli wanapotazama wakamwona Farao anakuja. Waliona Farao anakuja, wakaishiwa nguvu, wakakata tamaa, wakaanza kumlilia Musa, wanamwambia kwani kule Misri hakukuwa na makaburi mpaka utulete kwenda watu Sodoma kwenye nyumba ya Lutu, wakamlinda usiku kucha. Lutu anakoroma, hawaioni nyumba, nyumba wanaiona, mlango hawauoni. Haleluya. Wanajaribu kupapasa mlango wa ukuti, alafu wanasukumana wenyewe, alafu wao akili yao inawatuma kwa wanaona wanachokiona sio uhalisia. Sema amen. Wanachokiona sio chenyewe, sema amen. Wanachokifikiria ni cha tofauti, sema amen. Tunaye Mungu wa ajabu, simama juu. Acha uoga, kuwa jasiri. Kama ni mdada, anza kudunda. Unajua mimi nishawahi kuona madada wanaodunda. Yaani mdada anatembea anadunda mtaani, ukimuuliza anakuambia nimeokoka, ninaye Yesu, sina wasiwasi kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ukikuta kijana anatembea mabega anasonga mbele, ukimuuliza anakuambia chest hai kama dume la simba, ninaye Bwana, ninaye simba wa kabila la Yuda, sina wasiwasi kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu anasema simba wa kabila la Yuda mwenye mamlaka ya kukikalia kile kiti cha utukufu hana shida. Simba wa kabila la Yuda. Nani anatembea chest hai msituni hana wasiwasi, anaunguruma ni simba. Wewe unaambia mimi ninayo nguvu ya simba kwa jina la Yesu. Sema eh. Sema eh. Sema eh. Sasa leo nataka nikuombee nguvu. Nataka nikuombee kujiamini. Elewa wanapokuja, unaposhinda, inakupa kujiongeza kujiamini kwa jina la Yesu. Hakuna jemedari utakayemwona jemedari hapo hajawahi kushinda vita. Ukisikia wanakuambia kwamba huyu ni Field Marshal, ameshinda nchi zaidi ya tatu zenye nguvu.
Wakusogelee ili wapate kujua naye Mungu mkuu kwa jina la Yesu. Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono juu. Sema Yesu, nimetambua kwamba mimi ninaye mkuu kuliko wote.
Yesu, nimetambua kwamba mimi ninaye mkuu kuliko wote.
Mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Mimi ni mkubwa sana.
Mimi ni mkubwa sana.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Neno Christopher maana yake ni mbeba Kristo. Wewe ni mpakwa mafuta wa Yesu. Umembeba Yesu, unatembea naye. Unapotembea watu wanamuona Yesu wako. Huna haja ya kuogopa.